Katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, wanazuiliwa watu wanane ambao walijificha na kukimbia kaunti ya Nairobi. Watu hao walitumia njia za mkato kutoka kaunti ya Nairobi. Na huko Kitale, usafiri ulilemazwa kwa muda baada ya wananchi kuandaa maandamano wakitafuta majibu ya kuuawa kwa mshukiwa aliyekuwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Ghadhabu za wananchi na hasira za maafisa wa usalama yakiwa ni matokeo ya kifo cha mshukiwa anayedaiwa kuaga dunia akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Wananchi sasa wanatupilia mbali madai kwamba Ken Asava alijitia kitanzi kwa mshipi.
Kwani mtu atajifungaje pingo? Amefungwa atajinyongaje?
Chief Kagone ndiye aliarrest huyo mwananchi na amekuja hapa amepatikana amekufa.
Wananchi kwa maandamano walilemaza usafiri katika eneo la Kipsani ya barabara ya Kitale kuelekea Kapenguria na Lodwar.
Hatutawacha jiwe moja imelala, tutapindua mawe yote na mpaka tuelewane.
Wanaitaka mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi yani IPOA kuchunguza kisa hicho na hasa madai ya kuhusika kwa polisi kwenye mauaji ya mshukiwa huyo. Huku hayo yakijiri, watu wanane wamekamatwa kaunti ya Murang'a kwa kuondoka jijini Nairobi licha ya amri ya serikali ya kutosafiri. Na ni hao wanadaiwa kukosa stakabadhi muhimu za kufanikisha usafiri.
Wewe peke yako unaweza maliza kijiji mzima maboma yenu.
Inadaiwa jamaa hawa walijificha kutoka jijini Nairobi na walipofika eneo la Kenol wakatumia usafiri wa umma kabla ya kukamatwa.
Hao wote baada ya kujua wao wanatoka pande za sehemu za Nairobi, inabidi wawe quarantined ama wapelekwe mahali wazuiliwe kwa siku 14.
Hata hivyo, maafisa waliokuwa wakiwalinda kituoni walikaa mbali kwa hofu ya iwapo kuna mmoja mwathiriwa wa korona. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.